Pale ambapo Bwana Uju yupo kwenye gari anaenda kwenye ile hoteli ambayo Uju X akiwa anafanya kikao na waandishi wa habari. Sasa kama haujaangalia episode ya kwanza hadi episode ya 11, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uje uangalie episode hii hapa. Sasa episode ya 12 inaanza na bwana secretary akiwa anaangalia document na akamwambia CEO bosi wake bwana Sungyan kwamba kuna mtu au mtu mmoja anatakiwa kutake responsibility kwa mambo yote ambayo yametokea kati ya bosi wake Sungyan pamoja na Mea. Sungyan akamwambia kwamba siwezi kufanya chochote mimi na siwezi kujiaibisha kwa sababu mimi ndiye CEO. Sasa wewe natakiwa ndiye uchukue lawama zote, ionekane wewe ndiye uliyefanya hicho kitendo. Ni kitendo gani kamfanyia mimi sifahamu, tutajua huko mbele. Akamwambia wewe secretary, ngoja kwanza nikukumbushe mambo mangapi ambayo nimekufanyia kwenye maisha yako. Sasa kwa sababu hiyo unatakiwa unilipe kwa yote ambayo nimekufanyia mimi yani. Jamaa ni anatamba kwelikweli. Yani kifupi ni kwamba mwamba alikuwa anamuendesha secretary kupita maelezo. Anamwambia secretary anatakiwa kulipa fadhila. Secretary akamsogelea bwana akiwa na sura kavu kwelikweli. Akamwambia ninajua sitakiwi kuwa na hofu kuhusu pesa, kuhusu chakula na kuhusu chochote kile. Lakini akamwambia sikiliza, hata siku moja ushawahi kufikiria au ushawahi kunichukulia mimi kama rafiki yako wa kweli? Ushawahi kunichukulia mimi kama kitu cha muhimu kwenye maisha yako? Sangyan akamwambia kwani wewe unaongea nini? Wewe ni rafiki yangu. Usingekuwa rafiki yangu mpaka leo mimi na wewe tungekuwa tunakaa pamoja, tunazungumza pamoja. Yamkini kila mtu angekuwa njia yake sasa. Sasa sini inayofuata inamuonyesha bwana secretary akiwa yuko nyumbani kwake, akiwa anamlisha chakula kobe wake pale nyumbani. Na akakumbuka kuhusu mazungumzo yake na bosi wake CEO Sangyan kuhusu urafiki wao, na akaambia kwamba sikutarajia kupata chochote cha muhimu kutoka kwa yule mpuzi. Akakumbuka mazungumzo yote ambayo yeye na Dr. Jane wamekuwa wakiyazungumza, na alivyoambiwa na Dr. Jane kwamba kuna watu unaweza kuwafanyia mambo mema kwa muda mrefu sana na wakakujibu kwa dharau na kejeli. Sasa sini na ama inarudi kwa bwana Uju akiwa mbele ya press conference yake sasa na waandishi wa habari, lakini kumbe bwana alikuwa bado hajaanza muda huo. Zile mwanzo ilikuwa ni imaginations za kichwani mwake, akawa anajiintroduce pale, akasema kwamba huyu pembeni yangu ni Maria na Maria ni mke wangu wa ndoa, mimi na yeye hatujaachana. Na huyu kijana mnayemuona kwenye screen anaitwa Uju, ambaye ni kijana anayekwenda kukabidhiwa au kumiliki bakery ya bibi, ile kampuni maarufu ya uokaji wa mikate. Hawa wawili wana cheat, they having an affair, na lakini zaidi ya yote ni matapeli, wamefanya utapeli wa kuzidi bilioni 5. Lakini akatulia pale na kujisahihisha mwenyewe kwamba kumbe ni dola bilioni 6. Sasa sini ikaonyesha ukumbi ukiwa uko empty, hauna mtu yoyote bwana, yuko peke yake akiwa anafanya practices. Muda huo Maria akampigia simu bwana, Uju huyu mpuzi. Baada ya kupokea akamwambia Maria kwamba hakuna kitakachobadilika, angalia nitakachokufanyia. Sasa muda huo Maria ikambidi ampigie simu Uju na kumwambia kwamba Uju, yule Uju X anafanya ile press conference, tafadhali tunafanyaje? Uju akawa anaonekana yuko anaendesha gari kwa hasira kwa kweli. Sasa baadaye tunakuja kuona bwana secretary akiwa anatoka kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka bwana. Kumbuka rafiki yake au bosi wake alimwambia aende yeye ndiye abebe mashtaka yote bwana. Na alivyotoka nje tu akakutana na waandishi wa habari wengi sana ambao wako pale kwa ajili ya kumuuliza maswali mengi kweli kweli. Akaambia kwamba mimi nitajitolea kwa nafasi yangu yote kwa ajili ya uchunguzi unaoendelea na nitatoa muda na kila kitu ambacho mwendesha mashtaka atahitaji kutoka kwangu. Akaingia ndani ya gari yake na akaanza kusepa bwana. Akiwa anacheki simu yake akameona miss calls nyingi sana kutoka kwa Sungyan bosi wake. Akati anaongea baada ya kupokea simu sasa, Sungyan akamfokea kweli kweli. Akamwambia kwa nini waendesha mashtaka wananipigia mimi? Umewaambia nini kuhusu mimi? Bwana secretary akamwambia kwamba nimeongea ukweli wote. Akasema pia kwamba nimewaambia makosa yangu yote ambayo mimi nimeyafanya.
na nitalipa kwenye kila kitu ambacho nimekifanya, na wewe sasa unatakiwa ulipe kwa yale yote ambayo umeyafanya. Jamaa akaamua kumgeuka mshikaji kwa sababu jamaa naye hampi airtime, yani hamfanyi kuwa mtu wa muhimu kwenye maisha yake. Sasa na yeye akaamua kabisa kwamba ampotezee na hii kesi yake, amwachie na yeye, kila mtu apambane na maisha yake. Oya, Sangyan akakata simu pale akiwa na wasiwasi kweli kweli, anaogopa kwamba itakuwaje. Hata ile nyumba aliyoitoa kule Masaki, ile nyumba kina Mary aliyoichukua tena, atafanyaje? Kwa sababu mambo yote yatarudi kwenye jamii na itajulikana kwamba wao ni waongo kweli kweli. Basi akamwambia manager kwamba aandae na kuwaita wale waliokuwa wameshinda ile nyumba, awakabidhi nyumba yao tu waendelee kuishi pale. Lakini meneja muda huo akasema sawa boss, na akamkabidhi documents ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna mtu atakwenda kuongea, kufanya press conference, na huyo mtu anataka kuongea utapeli uliofanyika kwa ajili ya kupata ile nyumba bwana. Jamaa akaitolea jicho ile document na akashtuka zaidi akijua kwamba utapeli unaozungumzwa ni wa kwake yeye. Sasa jamaa akamwambia meneja pale amzuie huyu kijana haraka iwezekanavyo asiende kufanya hiyo conference, ataharibu kila kitu. Sasa Uju akiwa pale kwenye ule ukumbi wa mikutano akiwa anawasubiri waandishi wa habari wake anaotaka kufanya nao hiyo press conference, akaona taarifa ya habari kwenye simu yake ambayo ikizungumzia skendo kubwa sana inayohusu kampuni ya bosi wake na secretary pamoja na meya wa mji wao ule bwana. Lakini ghafla bwana, muda huo kuna watu wakawa wameingia mle ndani wakisema kwamba wametoka kwenye kampuni ya Sangyan na wao ni wanasheria. Wakampa document na kumwambia kwamba wewe unataka kutuchafua na kwa sababu hizo tutakukamata na unaenda jela. Uju akasema hapana, mimi nitaongea ukweli, nilikuwa nataka kuongea ukweli, sitaki kuwachafua ninyi bwana. Wakamwambia kwamba wewe ni muongo, wakamwonyesha ile document na kuonyesha kwamba atatakiwa kulipa milioni $10. Oh yeah. Jamaa akachanganyikiwa. Maria akawa amefika pale naye eneo la tukio, akaona kila kitu. Uju akalalamika pale na kusema kwamba mimi siwezi kulipa hiyo hela, hela ni nyingi sana, na akageuka na kuanza kuondoka. Uju akawa na hasira kwelikweli, ana huzuni, haelewi nini cha kufanya. Na Maria akaamua kumfuata kule alikokaa chini. Akamwambia, we Maria, umeamua kunifungulia kesi mimi? Maria akakataa, akasema hapana, mimi sijakufungulia kesi yoyote. Uju akapiga magoti pale na kuanza kuomba msamaha akisema kwamba tafadhali naomba uongee na kampuni ya Bwana Sangyan waweze kufuta hii kesi, maana mimi sina kazi, sina pesa, sijui nini cha kufanya. Maria akamwambia, ninajua kwamba huna hela na mimi sina cha kukusaidia, hakuna chochote ambacho kinanihusu mimi hapa. Na wewe kwa nini umekuwa ukifanya mambo ya kipuuzi kila wakati? Wewe ni mtu mzima. Unafanya mambo ya kipuuzi na kila wakati ukifanya mambo yako ya kipuuzi yanakurudia mwenyewe. Akamwambia acha huo ujinga. Akamwambia alafu mimi naomba uniache. Mimi sikupendi. Mimi ninampenda mwanaume mwingine na nina furaha sana na huyu mwanaume kuliko kitu kingine chochote. Na niko comfortable sana, sitaki kukuona tena, sitaki kukuona tena kabisa ukinifuatilia. Na nisingependa kuendelea kukuona wewe ukiteseka kwa sababu yangu mimi. Sasa naomba uache kabisa na unisahau kabisa kwenye maisha yako. Achana mambo yaliyopita, fuata mambo mapya bwana. Sasa sini kama na kumuonyesha Maria akiwa ameenda kwenye ofisi za Lita kule posta kule, akiwa amepeleka vyeti vya ndoa ili waweze kusaini na yeye kuvunja hiyo ndoa na kutaka divorce paper zake. Alipotoka pale nje tu bwana Uju na gari yake mpya akiwa anamsubiri mtoto mzuri. Maria akamkimbilia, sasa yuko huru bwana, akamkimbilia na kwenda kumkumbatia pale. Wakarudi kwenye nyumba yao, wakabeba mizigo yao yote kwenye ile lijumba lile, na kwa mara ya mwisho wakaiangalia ile nyumba, na Maria akasema mambo mengi sana yametokea kwenye hii nyumba. Sasa wakiwa wanaondoka bwana, oya, manager akampigia simu Maria na kumwambia, Maria, nataka kufanya transfer ya ownership ya nyumba. Akamwambia mimi hiyo nyumba siitaki tena. Lakini huyu meneja akawa anamlazimisha kwamba usipoichukua nyumba itatuletea matatizo, tafadhali tunaomba uchukue nyumba haraka iwezekanavyo. Akasema mimi niko divorced kabisa, tafadhali naomba uniache, sihitaji nyumba. Baadaye Maria akamkatia simu meneja. Uju akamwambia vipi, unajisikia huzuni kuiacha hii nyumba? Maria akasema ndiyo, na sijui kama nitakuja kupata nyumba kama hiyo maisha yangu yote. Akasema lakini zidi ya hayo yote nimepata kitu cha muhimu zaidi, wewe. Lakini Baadaye tunakuja kumuona bwana secretary akiwa anapack vitu vyake kwenye box, na muda huo Dr. Jane akawa amempigia simu na kumuomba waonane bwana. Baadaye kweli bwana wameenda wameonana, na akamwambia secretary, nimeona kwenye habari mambo yote ambayo yametokea. Secretary akasema tuongee kuhusu Uju, lakini Dr. Jane akamwambia hapana, nataka nikuulize kuhusu wewe. Ninajali zaidi kuhusu wewe kuliko kitu kingine. Akamwambia vipi, watakupeleka jela? Secretary akamwambia sifahamu kwa sababu bado investigation zinaendelea. Akamwambia kuna wakati huwa ninakufikiria sana kwa sababu umenisaidia kufikiria vitu vingi sana. Na akamwambia kwamba naomba unisaidie kitu kimoja. Sini ikahama bwana. Ambapo tukamwona bibi akiwa anaruhusiwa kutoka hospitalini, na muda huo akawa amempigia simu Maria moja kwa moja na kumwambia naomba tuonane. Maria akakubali bwana, huku akiwa na furaha kwelikweli kwenda kuonana na bibi mkwe. Baadaye Maria akawa amekutana na Singyang pamoja na wafanyakazi wenzie wengine pale, akawa amewapelekea kahawa. Wenzake wakamwambia kwamba wewe hutaki kutuletea kahawa kwa sababu wewe ni girlfriend wa Uju, wewe ni mke wa bosi bwana, hutaki kutuletea kahawa sisi wafanyakazi wenzio. Sonia akasema kwamba amesikia kwamba bibi amerudi tayari kutoka hospitalini. Maria akakubali akasema ndio, bibi amerudi na afya yake inaendelea vizuri sasa. Sasa upande wa pili, familia ya Uju X walikuwa wamemuona Uju akiwa anaongea na mtoto wa kike bwana. Lakini Uju alikuwa anaongea na huyu mtoto wa kike. Huyu mwanamke alikuwa ni mwandishi wa habari, anamwambia kwamba ulisema utaongea mambo mengi kuhusu kampuni ya Sangyan pamoja na kuzungumza mauchafu yanayoendelea kwenye kampuni ya bibi, yani bakery. Uju akasema hapana, nilikuwa ninadanganya kila kitu nilichokizungumza. Yule mwanamke akamwachia business card na akamwambia kwamba ukibadilisha mawazo yako tafadhali naomba unitafute, nitakufuata, nitakupa chochote kitu kidogo. Sasa bwana we, familia ya Uju ilikuwa imesikia yale mazungumzo bwana, wakawa wamemfuata Uju pale na kumlazimisha, kwani wewe unamjua nani anayekwenda kupewa umiliki wa ile bakery, yani kampuni ya bibi? Uju akasema kwa familia yake, hapana, mimi sifahamu chochote bwana. Kumbuka hii familia yake ilikuwa ni wanoko kweli, ndio maana jamaa akaogopa, kwa sababu kumbuka ana makaratasi hapo ya kesi hapo ya anadaiwa milioni 10 hapo. Sasa hakutaka kuambia chochote ili wasije wakamletea matatizo, lakini familia yake wakasema tutakuripoti. Uju ikabidi tu atoe simu yake na kuanza kuonyesha. Jinwa dada yake na Uju X akasema kwamba ha, huyu kijana si ndio yule yule kijana ambaye alikuwepo hospitalini anamwangalia Uju siku ile tulivyofika, tukiwa tumetoka safari wakati Uju yuko hospitalini, na ndo huyo huyo ambaye alikuwa ana date na Maria. Akasema jamani, Maria anakwenda kuwa mwanamke tajiri kweli kweli, na huyu jamani handsome, watakuwa na watoto wazuri yani. Akaanza kumuonea wivu Maria hapa. Lakini maneno yake akawa anazidi kumtamanisha Uju kuhusu Maria na kumtia hasira. Sasa upande wa pili tunamuona bibi yake na Uju akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuonana na Maria. Anafanya maandalizi, anavaa, anasaidiwa na wafanyakazi wake pale. Akaambia kwamba tangia mwanzo nilifahamu kabisa kwamba Maria ni mwanamke bora na ni mstaarabu sana. Lakini ghafla muda huo simu ikaanza kuita. Alikuwa ni Uju akiwaambia kwamba wako kwenye duka la maua bwana. Lakini at the same time bwana, familia ya Uju X wakiwa ndani ya taxi bwana, wakawa wamefika pale kwenye mjengo nyumbani kwa kina Uju. Sasa bibi akawa anategemea kwamba Uju ndo anayefika, lakini hakuwa Uju, ilikuwa ni mama yake na dada yake Uju ambaye ni ex fiance wa Maria. Wakaja pale na kuanza kuongea. Mama yake akasema kwamba mimi ni mkwe wa Maria. Oya, bibi baada ya kusikia hayo maneno akashtuka, akashtuka kwelikweli. Lakini muda huo huo Uju na Maria na wenyewe wakawa wamefika pale. Lakini Juhi yule sekretari wa bibi akawa amempigia Uju na kumwambia kwamba bibi amesema uje peke yako kwa sababu bibi hataki kumuona Maria tena. Maria akampa Uju maua na Uju akamwambia kwamba bibi amesema nione mimi tu, atakuona wewe siku nyingine na hajisikii vizuri. Maria akamwambia sawa, usijali. Uju akaingia moja kwa moja ndani akaenda kuongea na bibi. Bibi akawa na hasira pale na kumwambia wewe, kwa nini Maria ni divorced, yani mwanamke aliyeachika na wewe hujaniambia? Na kitu gani kingine ambacho amekifanya hutaki kuniambia? Oya. Sasa Uju baada ya kusikia maneno ya bibi yake, oya, akapigwa na butwa, hajui ni cha kusema. Bibi yake akamwambia, niambie kila kitu. Sasa at the same time Uju Akiwa yuko na stress zake bwana Uju X sasa. Akakumbuka yale maneno ya Maria kwamba asahau mambo maovu yote yaliyotokea, akumbuke tu yale mema basi. Akawa anaangalia picha za Maria hapo na kumuomba msamaha. Lakini muda huo huo dada yake akampigia simu na kumwambia kwamba leo tumefanya hiki na hiki, tumeenda kwa bibi yake na Uju, tumeharibu kila kitu. Oya, Uju X akaanza tena kumind, akaanza kulia na kusema jamani, mmeenda kufanya nini tena mama na wewe dada na huyo mama, kwani mnaniharibia kila siku? Ulimpiga mama yake Maria, Maria akaniacha, angalia sasa mambo yako unanitendea. Muda huo akampigia Maria na kumuomba msamaha kwa yale aliyoyafanya ndugu zake bwana. Akaona Maria apokee simu, akamtumia message. Ndio Maria akajua nini kilichoendelea, na ndio maana Uju alinifukuza muda ule, kwa sababu bibi alikuwa anajua yote ambayo Uju na familia yake wamenifanyia. Maria akampigia simu Uju. Uju akamwambia uko wapi? Maria akasema mimi naenda zangu nyumbani, bibi yako anaendelea. Akasema bibi yuko sawa. Akamwambia Uju, niambie ukweli, bibi amesema nini? Lakini Uju hakutaka kujibu lile bwana. Muda huo Maria akawa amekaa peke yake kwenye park akiwa anafikiria kwa nini maisha yangu yako hivi? Kila ninachokipata kwenye maisha yangu kinaharibiwa muda wote. Lakini mama yake akampigia simu muda huo na kumuuliza, mwanangu vipi? Je, ulienda kuonana na bibi yake na Uju? Kikao chenu kilikuwaje? Maria akamwambia mama yake kila kitu ambacho ex fiance wake, familia yake imefanya. Sasa baadaye tunakuja kuona familia ya mama yake Maria pamoja na dada yake yule, wakiwa wanaenda nyumbani kwa kina Uju, Uju ex sasa, wakiwa na hasira kweli kweli, wamefula mbaya yani. Oya, walipofika pale wakaenda kuwakomoa mama yake Uju pamoja na dada yake na Uju, wakiwa maindi kwa kile ambacho walikifanya. Kumbuka mara ya mwisho mama yake Uju X ndiye aliyempiga mama yake Maria, lakini leo mama yake amebadilisha kibao bwana. Sasa upande wa pili tunakuja kumuona Dr. Jane akiwa anaenda kwenye kukimbia bwana. Ashafundishwa na secretary kwamba kuondoa stress ni kukimbia. Sasa akawa anakimbia bwana. Na akiwa pale kama kawaida yake anakaa chini anamsubiri secretary, lakini secretary hakurudi siku ile, hakuja. Lakini alichelewa kidogo, mudae ukawa umepita na jamaa akawa amekuja pale. Akamuuliza, mbona umechelewa, ulikuwa unafanya nini? Akamwambia, leo nilikuwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa kesi yangu, lakini mimi sitaki kukuharibia maisha, sitaki kukupa matatizo, mwanamke mzuri kama wewe. Na Dr. Jane akakumbuka maneno ambayo jamaa aliyazungumza mapema mara ya kwanza kabisa walipoonana. Akamwambia kwamba vipi, umeanza kunitamani? Secretary akasema kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akionana mimi mara nyingi na najisikia comfortable mbele yake. So Dr. Jane hakujua kwamba mshikaji ni kweli anampenda yeye na alikuwa anamzungumzia yeye bwana. Basi wakatoka na kuanza kukimbia pamoja pale. Sasa Dr. Jane akamuuliza, vipi, unataka kitu kingine chochote nikusaidie? Jamaa akamwambia hapana, sihitaji msaada wa kitu chochote. Baadaye tunakuja kuona Maria pamoja na Uju wakiwa kwenye mgahawa na akamwambia kwamba Yang Su yule mtoto wa mjomba sasa ameamua kuacha kazi kwenye kampuni ya bibi, na siku hizi jamaa amekuwa ni mcheza game tu, yani amekuwa ni gamer. Sasa Maria yeye alikuwa hataki kabisa kusikiza mastori mengine. Yeye anachotaka kujua ni kuhusu bibi yake na alizungumza nini bibi yake. Muda huo jamaa akamepigiwa simu bwana. Kabla hajazungumza chochote kuhusu mambo ya bibi, akainuka na kwenda kuongea na hiyo simu. Maria akainuka na kwenda counter kwa ajili ya kulipa vyakula vile walivyokula na vinywaji nini. Muda huo akawa amesikia Uju akiwa anaongea na bibi yake kwamba bibi, tafadhali naomba mpe chance ya pili Maria, ni mwanamke muhimu sana kwenye maisha yangu. Na Maria alivyotoka, Uju alikuwa tayari yupo kwenye gari na akamwambia Maria kwamba nenda nyumbani wewe, mimi kuna kitu cha muhimu kimetokea hapa, inabidi haraka sana niende kukifuatilia. Basi muda huo Uju akawa amefika nyumbani kwao ambapo familia yake yote imekusanyika bwana. Bibi akasema sasa ninakwenda kutoa maamuzi yangu ya mwisho. Lakini sini ikakata na kumuonyesha Maria akiwa yupo kwenye bustani pale kwenye park. Anahuzunika kweli kweli, hajui nini kinachoendelea kwenye maisha yake yeye na Uju. Na muda huo Uju akampigia simu bwana. Uju akamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi niko hapa park. Baadaye Uju akaenda pale pale ambapo Maria yupo. Wakakaa pale pamoja na kuanza kuzungumza pale sasa. Maria akamuuliza vipi bibi yako amesema nini? Uju akawa confused, kwani huyu anajua nini ambacho kinaendelea kwani, au ni ameshaanza kuhisi kuna kitu kinachoendelea? Uju akamwambia Maria usijali sana. Akamwambia sikiliza, bibi anajua kila kitu.
Kuhusu wewe, kwa sababu nimemwambia kila kitu na bibi ameniomba nimpe muda wa kufikiria zaidi. Lakini tunaona bwana, inaonyesha flashback kwenye kikao yeye na bibi. Bibi yake kuna kitu alimpa bwana, na muda huu yuko na Maria. Kumbe bibi yake alikuwa amempa pete ambayo babu yake alimchumbia nayo yeye, akamwambia utumie pete hii kwa ajili ya heshima ya Maria, umchumbie Maria. Oh, jamaa akapiga goti pale na kumuuliza Maria, vipi? Will you marry me? Oh, yeah. Maria akashtuka, mshtuko wa hali ya juu. Alikuwa anajua anatakiwa kupitishwa kwanza na bibi, ndo ghafla hivi tena anaombwa kuolewa. Lakini Maria akawa amekaa kimya bwana. Jamaa akamwambia tafadhali, naomba ukubali, naomba unikubalie. Sasa Uju akamwambia Maria, mbona hausemi yes? Mbona unitikii, haunikubali? Lakini Maria akamwambia kuna mtu aliniambia nisikubali haraka haraka, lazima nihesabu mpaka 10 ndo nipunguze stress ili nikubali nikiwa moyo wangu umetulia. Na sasa Maria akamwambia yes, akamkubalia pale, akamvalisha kile kipete cha bibi yake na wakaanza kuchumiana bwana. Baadaye Maria akaenda kuonana sasa na bibi, na bibi akamwambia Maria, usije ukarudia makosa kama uliyoyafanya hapo mwanzo. Maria akasema sawa, siwezi. Lakini muda huo shangazi yake na Uju pamoja na Youngsu, yani yule mtoto wa mjomba mtu au wa shangazi mtu, akawa amefika pale wakiwa na furaha kweli, na shangazi akasema kwamba vipi, Maria umeona na bibi? Akasema ndio, kwa sababu bibi amehitaji tuonane naye. Na wakakumbuka kwamba mama yake Maria alikuwa ni mtu mwelevu sana. Kumbe huyu shangazi yake na Uju alikuwa anamfahamu sana mama yake Maria, kwa sababu alikuwa anauza chakula pale, wanaenda anawapa chakula na vitu kama hivyo. Lakini muda huu Uju akamwambia bibi kwamba bibi, mimi sitohitaji kufunga ndoa haraka iwezekanavyo, kwa sababu natakiwa kuanza kufanya management za kampuni kwanza. Kampuni itulie, alafu ndio baadaye tufunge ndoa mimi na mke wangu Maria, kwa sababu nimeshamchumbia, haina shida, Maria ni mtulivu sana. Na Maria pale akakubali kwamba sawa, basi na mimi nitamsubiri. Upande wa pili tunakuja kumuona akiwa anamtunza yule kobe wa bwana secretary, na amekuwa akipiga picha wa wale kobe na kutuma picha kwa bwana secretary, kwa sababu secretary sasa hivi ameshafungwa jela, anatumikia kifungo kwa yale mambo ambayo ameyafanya akiwa kwenye ile kampuni ya bosi wake yule mpuzi. Sasa siku zikawa zimepita bwana, na harusi ya Uju na Maria imefika bwana. Lilikuwa ni harusi moja la kifahari mbaya babu. Na Dr. Jane akawa amefika pale naye kuja kusherehekea na rafiki yake Uju, na sasa hivi moyo wake umeshakubali kwamba Uju sio wa kwake tena na hatokuwa wake milele. Na wakiwa pale secretary akawa amempigia simu akamwambia uko wapi? Akamwambia mimi niko harusini hapa. Oh ya, ustaajabu ya Musa, sekretari kaja harusini bwana. Wakaonana uso kwa sura pale, wakatabasamiana pale na muda huo sasa Uju pamoja na Maria wakawa wanaingia mdogo mdogo ukumbini bwana. Wakiwa wanaingia wanakumbuka mambo yao yote yaliyotokea hapo nyuma. Tangia utotoni kule ambako Maria alimsaidia Uju hadi ukubwani huko ambako Maria alikalia cactus au mwaloe vera na miiba ikamchoma makalio. Kiufupi ni kwamba kumbukumbu za mambo yote yaliyotokea, na harusi yao ikafungwa pale kwa shangwe, ndelemo na vifijo kinoma noma. Yani watu wengi walifurahia ile harusi sana. Sasa kama umefurahia tamthilia hii, najua wewe ni shabiki namba 1 wa Movie Recap Swahili, na mimi ninakupenda kinoma noma. Kwa sababu bila wewe mimi sio kitu, na wewe ndio mtu wa muhimu kwenye maisha yangu. Mimi ninavyotengeneza, wewe unavyoangalia, basi na wote tunafurahi, au vipi? Sasa hapa ni mwisho kabisa wa hii tamthilia nzuri kabisa ya Bwana Uju pamoja na Maria, lakini usimsahau Uju kichefuchefu. Na mimi ni yule yule Mr. Mayonnaise. Usiache kulike video hii, lakini pia usiache kusubscribe na oh yeah, ninakupenda ile kinoma noma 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 ya. Na see you on the next one. Jamani, kwanza Niwaulize swali, mnataka series nyingine au mnataka fupi fupi? Kama mnataka series, nawadondoshea series mpya.